Unavyoona katikati mwa jiji la Nairobi hali si hali tena, vitoa machozi vinatupwa kiholela na maafisa wa polisi. Unaona kila mtu kila Naam, katikati mwa jiji la Nairobi jinsi ninavyosema ni kwamba hali si hali kila mtu sasa imekuwa ni mguu ni ponye, manake maafisa wa polisi wa kukabiliana na vurugu wanatupa vitoa machozi kiholela na pia kushika wale ambao wanafika hapa ama kushika raia yeyote ambaye anatembea akiwa anatembea ukiwa umevalia mavazi nyeusi, basi wewe utakuwa ni mlengwa. Na unaona basi baadhi yao magari ya polisi kwa wingi na watu ambao wameshikwa wengi sana, hatuwezi jua idadi yao kwa sasa, lakini tumeona kila dakika, kila sekunde kunao watu mbalimbali ambao wanakamatwa na kuwekwa katika ama gari hizi za maafisa wa polisi. Naona pia maafisa wa polisi wanaweza kuongezwa, malori tunaona yakifika hapa kwa wingi sana, na pia vitoa machozi vimeweza kutupwa hapa, na pia vile vile wanahabari tumeona pia wakilengwa. Kuna mmoja wetu ambaye alikuwa amekamatwa hapa na akaanguka akaumia vibaya sana. Kwa hivyo pia sio tu wale wanaharakati ambao wanaandamana ama raia ambao wako katikati mwa jiji la Nairobi wanakamatwa. Huyu ni mwenzangu pia wa kituo cha TV47 ambaye ameumizwa, hii ameweza kupigwa ile vitoa machozi akaweza kuumia. Kwa hivyo si tu wanaharakati wanalengwa au Wakenya wanalengwa, lakini bali pia sauti ya Wakenya ambao wako hapa, namaanisha waandishi wa habari ambao wako hapa kuhakikisha kwamba masuala haya yanaangaziwa, wanaweza kulengwa na kupigwa ama kutupiwa vitoa machozi. Unaona pia mmoja hapa amekamatwa, maafisa hawa wa polisi, vitoa machozi vikitupwa kutawanya wale ambao wanataka kukuja pia kushirikiana naye ama kuleta ile support. Naona watu kadhaa kwa lori hiyo, watu wapatao kama 10 hivi wamewekwa ndani, na pia kunao Wakenya ambao wamekuwa tu wakipita pita, wako shughuli zao, wanaweza kukamatwa, wanaulizwa ni shughuli gani wanafanya katikati mwa jiji la Nairobi, na pia wakiweza kupekua pekua vile vifaa ambavyo wanatembea navyo. Tumeweza kushuhudia baadhi yao ambao walikuwa wanasema kwamba wametoka mkutano na walikuwa katika tu harakati za kufanya shughuli zao za siku, kaweza kukamatwa na wanaulizwa tu ni kipi wanafanya katikati mwa jiji, begi zao kuweza kupekuliwa na waweze kupata kujua ni kipi wamebeba. Na pia vile vile nimesema kwamba yeyote ambaye anatembea akiwa amevalia mavazi nyeusi ndio wanalengwa, kwa sababu wanaharakati wengi tumeona wakiwa wamevalia mavazi hayo nyeusi. Kwa hivyo yeyote ambaye anatembea akiwa katika hali hiyo amevalia hivyo, basi anaweza kuwa ni mgeni wa maafisa hao wa polisi ambao wako kwa wingi sana na wanazidi wengine kufika hapa na malori na pia vile vile wakiwa wamejihami na vitoa machozi. Kwa hivyo katikati mwa jiji la Nairobi sasa hivi imekuwa si hali, imekuwa ama imegeuka kuwa mguu niponye kwa kila yeyote ambaye anafanya shughuli zake hapa. Kwa hivyo ni hali ambayo tunazidi tu kuweza kushuhudia na pia kuongea na Wakenya na pia maduka yale ambayo yalikuwa yanaendeleza ama anaendesha biashara hapo awali wakati ambapo hali bado ilikuwa tulivu. Tumeona tayari wamefunga maduka, mikahawa, wafanyi biashara wengi wameanza kuona hali si hali, kwa hivyo imeweza kuathiri biashara vilivyo.
Huyo ni Ben Kirui, mwandishi wetu akiwa katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo anatuelezea mubashara hali ilivyo. Tunaona hapo picha hizo za mubashara kutoka katikati mwa jiji, ambapo hali ni ya mguu ni ponye, yani watu kukimbia huku na huku kujaribu kuepuka vitoa machozi na pia